Nilivyofika, nilivyokaa pale siku hiyo asubuhi, tumelala tumeamka asubuhi, akaniambia sasa leo ndo kazi unaianza. Leo hamna kufanya kazi ya aina yoyote, wewe kazi yako kunyonyesha hawa mbwa.
Umebadilishiwa kitengo.
Nimebadilishiwa kitengo. Akaniambia kazi yako ni kunyonyesha mbwa tu kuanzia sasa.
Mara ya kwanza unaambiwa wewe kazi yako ni kunyonyesha mbwa ama unatakiwa unyonyeshe mbwa. Yani uliipokea vipi? Yani uliipokea pokeaje?
Niliumia sana, yani nilishtuka cha kwanza kwa ukweli. Maana sikuamini. Kazi iliyonileta ni nyingine. Halafu tena leo hii naambiwa nikanyonyeshe mbwa. Niliumia sana. Na baada ya kugawa hiyo kazi ya kunyonyesha huyo mbwa, basi akakaa na wale mbwa, akawaleta wale watoto wa mbwa, akaniambia kaa hapo chini. Mimi nikakaa kweli chini. Baada ya kukaa chini, akachukua wale mbwa, akamweka mmoja ziwa la huku, mmoja ziwa la huku, akaanza kuwanyonyesha.
Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Leo tena tumepata nafasi ya kukutana na dada ambaye huyu amepitia changamoto nyingi sana na ametuomba tujaribu kuficha baadhi ya uhusika wake kutokana na yale yote ambayo ameyapitia. Huyu dada yeye aliwahi kuolewa, lakini baadaye akatelekezwa na mwanaume na alifanikiwa kwenda kutafuta maisha nje ya nchi, katika nchi za Kiarabu kwenda kufanya kazi, na kule akakutana na changamoto nyingi. Badala ya kwenda kufanya kazi za ndani, akaenda kufanyishwa kazi nyingine tofauti, ikiwemo kufanyishwa mambo ya makasino, lakini pia kubwa zaidi kunyonyesha mbwa, watoto wa mbwa. Yote haya ataweza kutusimulia jinsi ambavyo alivyokuwa, na tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako dada?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema.
Habari za hapa?
Nzuri kabisa.
Umesema kidogo tusielezee sana kuhusiana na uhusika wako, lakini unaweza kututajia hata jina lako moja lolote.
Naitwa Fatuma Juma.
Okay, sawa. Da Fatuma, tumeongea vitu vingi sana nyuma ya kamera, ukawa unanielezea vile ambavyo umepitia hizo changamoto zako. Mimi nataka tuanzie mwanzo kabisa. Ulikuwa unaishi vipi? Ulikuwa unaishi wapi? Mwanaume wako, maisha yako ya ndoa mpaka kupelekea wewe kutelekezwa na kwenda Uarabuni?
Nilikuwa na maisha mazuri sana na mume wangu tangu alivyonioa. Nimezaa mtoto wa kwanza, wa pili ndo zikaanza changamoto. Baada ya kuzaa mtoto wa pili zilipoanza changamoto vile, mara amelala nje, mara leo karudi, mara siku arudi. Kwa hiyo ikawa ni changamoto pia ambayo siku hakutumia hata hela ya kula.
Yani mwanzo mlikuwa mnaishi tu vizuri tu.
Tulikuwa tunaishi tu vizuri tu, tena maisha ya raha kabisa. Akawa akiondoka anatuma hela, lakini nilivyokuja kuongeza mtoto wa pili akawa akiondoka hatumi hela. Mnaweza mkakaa wiki hamna hela ya kula, na unaweza ukampigia simu pia akakwambia mimi usinisumbue.
Yani alikuwa amebadilika tu ghafla.
Alikuwa amebadilika tu ghafla.
Maisha sasa yalivyokuwa yamebadilika hapo, yani mlikuwa mnaishi vipi? Yani changamoto zipi ambazo ulikuwa unazipitia, labda manyanyaso yote alikuwa anakufanyia?
Manyanyaso nilikuwa nayapitia ni kama hivyo kwenye kula, watoto hawali kwa wakati. Nilikuwa nateseka sana na watoto, na mimi kichwa kilikuwa kinaniumiza sana ni kwa ajili ya watoto. Watoto walikuwa ni wadogo sana. Hapo ikaja ikaenda enda, mimi nikapata rafiki.
Kwa mume akawa amebadilika ghafla.
Ndiyo. Baada ya kubadilika tukakaa, yani nikawa sichoki kumtafuta, labda kunitumia hela ya kula ya watoto, nikawa sichoki kumtafuta. Nikawa namtafuta kwa masaa 24 ili mradi nipate kula ya watoto. Baada ya hapo tena tukaendelea kukaa hivyo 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 hivyo, mara ndo hakirudi, unakuta anakupiga bila sababu, anakuuliza chakula kiko wapi? Chakula kiko wapi? Mimi naambia sina hela.
Yani haachi hela na anataka chakula.
Aachi hela na anataka chakula na atakupiga, na alinipiga siku moja mpaka nikavimba mkono. Baada ya hapo tena nikaona kama na manyanyaso nayachoka, nikatafuta hata rafiki tu wa karibu ili mradi apate kukaa na wanangu ili na mimi nifanye vibarua. Baada ya
Yani ukatoka nyumbani kwake.
niko hapo hapo nyumbani kwake. Nipo hapo hapo nyumbani kwake, ila nikatafuta tu rafiki ili ni wanishikie mwanangu kuanzia asubuhi mpaka Mida nitakayorudi.
Sasa mfano watoto wako walikuwa na umri gani mpaka wewe unaamua mwenyewe utoke ukajitafutie?
Mwanangu wa kwanza alikuwa na miaka 4, wa pili alikuwa na miaka 2. Ndio nikawa nimemuomba yule dada nishikie. Baada ya kumuomba akaniambia sawa, haina shida, maisha mimi mwenyewe nayajua, hao watoto wewe waache tu, nenda katafute. Na kweli nikatoka nikawa nazunguka katika vibanda humo vya chipsi, sijui vya nini vya kupika pika hivi biashara ndogo ndogo hizi. Nikawa napita humo. Nikapata sehemu moja ya kufanya mama ntilie. Nilivyofika hapo nashukuru yule dada alinipokea vizuri. Nilivyomuomba kazi, nilivyomuelezea akaniambia haina shida, kwa siku nitakuwa nakulipa 3,000.
3,000 kwa kutwa nzima.
Kwa kutwa nzima.
Na unafanya kazi za hapo zote?
Yaani hapo unaosha vyombo, unatafuta wateja waje wakuja kula chakula pale, na ukimaliza hapo tena unaosha vyombo, ila muda mwingine nikawa naondoka na chakula. Kwa hiyo nikiondoka na chakula kile wanangu wanapata kwenda kula jioni nyumbani. Basi maisha akaendelea akaendelea. Ikafika kuna siku moja kuna mama mmoja akaja kula. Mtu mzima tu alikuwa anaongea na simu. Alipokuwa anaongea na simu nikamsikiliza kwa makini yule mama. Alipomaliza tu kuongea ikabidi nimfuate. Namuuliza mama, nikamwambia mama, samani na shida na wewe. Mbia mwanangu, bila samani. Mama, nimesikia unaongea na simu kuhusu masuala ya kazi kutoka Uarabuni. Je, nafasi zipo? Akaniambia nafasi zipo mwanangu, usijali. Je, una shida? Nikamwambia mama, nina shida sana, kama nikiwa kama mtoto wako. Anambia basi mwanangu usijali, kazi zipo. Je, una kitambulisho cha taifa? Nikamwambia nacho. Basi haina shida, mimi nitakufanyia mipango yote, najua utakavyofika huko ukipata hela utanikumbuka.
Sawa. Wakati huo watoto unawaacha kwa rafiki yako, ina maana mume wako bado anarudi nyumbani jioni kama kawaida na maisha mengine yanaendelea.
Yaani hapo alikata kabisa. Alikata kabisa kurudi tena nyumbani. Baada tena nafanya process hizo za kutafuta kazi, ndio na yeye akaja nyuma huku akabeba mabegi yake ya nguo na kuondoka.
Akakutelekeza hapo.
Hapo ndo akaanza kunitelekezea hapo. Walivyoondoka nashukuru na yule mama naye akanifanyia mpango wa kazi, kila kitu alitafuta yeye kwa pesa zake. Nini kapata, akanifanyia mpango ule, akaniambia siku, akaniambia kila kitu tayari, ko nakusubiria wewe kusafiri tu. Nikamwambia basi haina shida. Akaniuliza watoto utawaacha kwa nani?
Ulimwambia kama unao watoto?
Nilimwambia kama nina watoto. Akaniuliza watoto utawaacha kwa nani? Nikamwambia nitatafuta mtu nimuombe. Ina imani atanielewa. Na mtu mwenyewe ni yule yule nilikuwa namwachia watoto mara ya kwanza. Na kweli nikaenda nikaongea naye, akanielewa. Akaniambia haina shida, wewe nenda. Mimi watoto wako nitakaa nao. Yule mama kuanza kunisafirisha kwenda huko.
Kwa mara ya kwanza sasa unafanya mpango wa kusafiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kutafuta maisha. Familia yako ukiwa umeiacha, kwa maana ya watoto wako. Vipi kuhusiana na familia yako wewe, ndugu zako labda ama ndugu wa mume wako walikuwa wanajua changamoto ambayo mlikuwa mnaipitia?
Sikuwahi kuwaambia na sikutamani katika familia aina yoyote ijue changamoto yangu. Si kwetu, si kwao. Sikuwahi kwenda.
Sawa, watoto wako sasa uliwaacha na nani na uliwaacha vipi?
Niliwaacha tu na rafiki yangu. Na nilipowaacha yule mama nashukuru alinisaidia hela kidogo ya kuachia hela ya kula. Ya siku mbili tatu.
Kwa ndo ukaanza safari sasa kuelekea huko.
Ndo nikaanza safari.
Uliambiwa unaenda kufanya kazi gani Uarabuni?
Niliambiwa tu kuna kazi za ndani.
Kama dada wa kazi.
Kama dada wa kazi. Kudeki, kusafisha safisha nyumba, kuna watoto wa kuandaa. Mimi nikakubali, nikamwambia kazi zile naziweza.
Sasa mara ya kwanza sasa umesafiri na kufika sasa huko Uarabuni, nini kilifuata? Nini kilikuwa kinatokea?
Changamoto ni nyingi sana za kule. Nilipofika pale mazingira yalikuwa mazuri. Nilimkuta msichana mwenzangu Akiendelea na kazi, kwani nyumba ile ilikuwa ni ghorofa 4 ambayo mimi ndo nilikuwa nimepangiwa ghorofa ya 4, mwenzangu yuko ghorofa ya 3. Kwa mimi ile ghorofa ya 4 kulikuwa kuna watoto, kulikuwa kuna bibi wa kuwalea. Kwa hiyo nilipofika pale nikaelekezwa kazi za kufanya, vipengele vya pale ninavyoendelea, basi tukaendelea na kazi. Nikakaa kaa ndani ya wiki moja nimefanya kazi vizuri. Akatokea bosi wangu na kwanza kuniuliza baada kuona kama kidogo nina mushkeli katika mwili wangu.
Mushkeli ya namna gani?
Yaani nilikuwa na maziwa yalikuwa yamevimba. Unajua ukishatoka ukiachisha au kama unanyonyesha lazima maziwa yanakuwa yanavimba. Kwa hiyo maziwa yalivyokuwa yanavimba mpaka yalikuwa yanamwagika. Akaja yeye akatokea akasema, "Ah, afadhali, yani nimefurahi sana kwa kuona nini wanyama wangu watapata msaada." Sana mimi sikujua kwa haraka msaada gani ambao wanyama wake wanataka kupata. Kumbe wanyama wake ndo wameokoka kupitia mimi. Alivyotoka hapa ananiambia, "Nimefurahi sana kusikia unanyonyesha, kumbe umeacha mtoto nyumbani na unakuja hapa una maziwa, wakati mbwa wangu anapata tabu kunyonya."
Yaani alikuwa na mbwa ambaye ananyonya.
Nimekuta kuna vimbwa vimetoka kuzaliwa
Yaani havina mama hivyo vimbwa.
vina mama.
Lakini hawanyonyi maziwa ya mama yao.
Yaani walikuwa wananyonya. Sasa baada ya kuniona mimi ndio maziwa yanatoka, ndio akaona wataponea kwangu. Oh, nilivyokaa pale siku hiyo asubuhi tumelala tumeamka asubuhi, akaniambia sasa leo ndo kazi unaianza. Leo hamna kufanya kazi ya aina yoyote, wewe kazi yako kunyonyesha hawa mbwa.
Umebadilishwa kitengo.
Nimebadilishwa kitengo. Akaniambia kazi yako ni kunyonyesha mbwa tu kuanzia sasa.
Mara ya kwanza unaambiwa wewe kazi yako ni kunyonyesha mbwa ama unatakiwa unyonyeshe mbwa. Yani uliipokea vipi? Yani uliipokea pokeaje?
Niliumia sana, yani nilishtuka cha kwanza kwa ukweli. Maana sikuamini. Kazi iliyonileta ni nyingine. Halafu tena leo hii naambiwa nikanyonyeshe mbwa. Niliumia sana. Na baada ya kugawa hiyo kazi ya kunyonyesha huyo mbwa, basi akakaa na wale mbwa, akawaleta wale watoto wa mbwa, akaniambia kaa hapo chini. Mimi nikakaa kweli chini. Baada ya kukaa chini, akachukua wale mbwa, akamweka mmoja ziwa la huku, mmoja ziwa la huku, akaanza kuwanyonyesha. Ambia yani hapa wanyonyeshe mpaka washibe, nihakikishe wameshiba ndo na mimi naondoka. Kwa kweli niliumia sana. Nilitegemea kazi ninayoenda kufanya ni nyingine, na nilivyoenda kule nimekutana na kazi nyingine. Niliumia sana.
Sasa mimi nataka kufahamu kwamba ilikuwa kuwaje, yani kwa mara ya kwanza unanyonyesha, unakamua kwenye chombo, wananyoa, wanakunywa, ama pale pale mwilini wanakupandia, unalala, unakaaje, yani wananyonya nyonyaje?
Unakaa chini yani kama unavyonyonyesha mtoto hivi. Kwa hiyo yeye anakuwa anawashikilia. Mmoja anamshikilia upande huu kwenye chuchu na mwingine anamweka kwenye chuchu ya upande huu. Kwa hiyo anakuwa kama anawanyonyesha yeye. Yaani yeye kawashikilia huku wanavuta.
Okay. Wewe umekuwa ukinyonyesha mtoto, jinsi ambavyo ananyonya mtoto na alivyokuwa ananyonya huyo mbwa ni sawa ama kulikuwa kuna utofauti?
Hapana, kwa sababu mbwa ni wana meno. Kwa hiyo yale meno yao wanakuwa kama wanang'ata hivi. Sasa si mwili wa binadamu, kama wanajua wao ni mwili wa binadamu. Kwa hiyo nilikuwa napitia maumivu makali sana.
Kwa siku ya kwanza unanyonyesha ilikuwaje labda?
Nililia sana. Nililia sana. Tena nilikuwa nimelia mno, nililia kiukweli. Yaani nilikuwa naumia moyoni. Nimeacha wanangu nyumbani kwa kuja kutafuta kazi. Afu leo hii nakuja kukutana na kazi kama hii. Niliumia sana.
Na mbwa walikuwa kama wangapi?
Mbwa walikuwa wanne.
Na ulikuwa unawanyonyesha kila baada ya muda gani, labda asubuhi, jioni au kwa siku mara ngapi?
Kwa siku nilikuwa na yani kwa siku sijui kama ilikuwa ina idadi. Kwa sababu nini nikonyonyesha wale wawili wakitoka, ukikaa kidogo wanakuja tena wawili. Ukikaa kidogo wanakuja tena wawili. Kwa hiyo nikawa nakosa hata ule muda wa kupumzika.
Nilikuwa nakosa muda wa kupumzika.
Kwa kazi zingine wewe ulikuwa uzifanya ni zile za kuosha vyombo, sijui kufanyaje, zote ulikuwa uzifanya.
Hizo alinikatisha. Ananiambia ni kazi yangu itakuwa ni hiyo tu ya kunyonyesha mbwa.
Chakula na mambo mengine wanakupa.
Chakula nacho kula kwake ndio hivyo. Hawakupi chakula kwa wakati. Wao wanakwambia tuwe kazi yako kaa hapo unyonyeshe mbwa mpaka maziwa yako yakate. Kwa hiyo chakula nilikuwa sipati ile muda unaotakiwa mimi kupata chakula.
Kwa hiyo ulinyonyesha muda kwa muda gani hao mbwa?
Wale mbwa nilinyonyesha muda kama muda ya miezi 3 hivi.
Wananyonya tu.
Wananyonya. Baada ya hapo mimi nikaona kama manyanyaso yamezidi, nikamtafuta aliyenipeleka kumuelezea. Nikamuelezea na yeye alionipeleka yule akamtafuta mtu naye alomuunganisha ili labda nitafutie nyumba nyingine nikafanye kazi. Kweli nikasubiria mipango ikaenda sawa. Nikapata tena kazi sehemu nyingine, nimebadilishiwa nyumba.
Yaani umebadilishiwa nyumba. Umeniambia umenyonyesha ndani ya miezi 3. Na maana baada ya miezi 3 ndo maziwa yako yakakata, au baada ya miezi 3 ndo kaamua uondoke ikiwa bado mbwa wanaendelea kunyonya, ama huo muda wa miezi 3 ndo maziwa yalikata?
Hamna, yani niliondoka baada ya kuona nishachoka adhabu zile. Ndo nikaamua nitafutiwe kazi sehemu nyingine.
Lakini mshahara walikuwa wanakulipa vizuri.
Mshahara walikuwa hawanipi, sema ukweli. Mshahara walikuwa hawanipi. Ilikuwa ninawafanyia tu kazi hiyo ya kuwanyonyeshea mbwa.
Sasa hawakuwa wakulipi kwa sababu gani? Yaani labda ulikuwa unahoji labda hela zako zinapelekwa sehemu au unaekewa au unafanyiwaje? Yani ilikuwaje?
Kwa kuhoji nilikuwa sioji, sababu mimi kiuhalisi yangu nilikuwa ni mpole sana. Yaani nilikuwa sipendi, yani hata kama ninakudai, sipendi mimi kukukurupusha. Ila baada ya pale nilivyoona tu mateso yamezidi, niliamua tu kuwaachia, nikashukuru tu Mungu kama ameamua kukaa nazo hizo hela, wao wakae nazo. Ila nikashukuru tu Mungu, nikaamua kutafuta kazi sehemu nyingine.
Kwa hiyo alikufanyia mpango kama amefanikiwa kukupatia nyumba nyingine.
Akafanikiwa kupatia nyumba nyingine, ila nako pia changamoto zilitokea.
Ilikuwa ni huko huko.
Ni huko huko
Ni Uarabuni ipi hiyo?
Oman.
Baada ya kubadilishiwa nyumba nako ikawaje?
Baada ya kubadilishiwa nyumba nako pale nilipofika, mara ya kwanza nimefika kama kawaida, nimekuta tena msichana mule ndani anafanya kazi. Yule msichana akanikaribisha tu vizuri na yeye kama alivyonipokea mwenye nyumba. Unajua siku ya kwanza ukiingia hujui mazingira ya mule ndani, lazima uangalie kwanza. Kwa nao wanakuwa kama wanaelewa, wakaniacha ndani ya wiki moja waniangalie kweli, na mimi nikakaa ndani ya wiki moja ile huku tunafanya kazi.
Au kwa unaelekezwa mazingira.
Nilikuwa naelekezwa mazingira nini. Haya, ndani ya ile wiki moja ilivyofika, yule msichana ikabidi anitonye kwamba wewe unajua kazi iliyokuleta hapa. Nikamwambia sikufanya kazi za ndani. We kwa hiyo umetolewa huko kuja kujua unafanya kazi za ndani? Nikamwambia mimi nimekuja kufanya kazi za ndani. Pole sana, hapa hakuna kazi za ndani. Kiukweli nilishtuka sana baada ya kuambiwa hakuna kazi za ndani, na wakati mimi nimeambiwa kuna kazi za ndani, afu leo hii nakuja kuambiwa hakuna kazi za ndani kweli? Nilishtuka sana, lakini sikukata tamaa. Nikapiga moyo konde, nikasema ngoja nisikilize nini kinachoibuka. Kakaa tena ndani ya wiki moja tena, yani wanafanya kama wananiendelea kunikaribisha.
Na hiyo ndani ya wiki unaelekezwa sasa kufanya, unatakiwa kufanya hivi, yaani unaelekezwa mazingira ya nyumba ama umeachwa tu upumzike kwanza?
Ni mazingira hayo hayo ya nyumba.
Nyumba ilikuwa kubwa.
Nyumba ilikuwa kubwa, nayo ni gorofa vile vile. Nyumba ilikuwa kubwa, kwa wanakuelekeza hapa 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 hapa. Na mwenye nyumba naye, japokuwa nilikuwa nimemuona, nilivyosikia stori za yule dada na nilivyomuona mwenye nyumba, kiukweli nilishtuka sana.